Ahlan wasahlan mpenzi mtazamaji, na ukaribisha ndani ya kipindi cha Deka Deka Viwanjani. Ni kipindi ambacho tunaangazia maswala ya spoti ulimwenguni kote, ikiwa siku ya leo ni Jumatatu ambapo tutakuwa tukiangazia maswala mengi ya spoti ambayo yametendeka barani Afrika. Leo haswa tutaangazia kila jambo ambalo limefanyika katika bara la Afrika, haswa tukianza na ile mechi za Kenya za kinadada. Kisumu All Stars washafanya mambo mazuri zaidi kwa sababu wameweza kuwa mabingwa wa National Super League ya kinadada. Na pia tuangazie masuala mengi, tuangazie ni vipi timu baada ya kushinda wanaelekea wapi. Na kwanza tutaanza ni kwamba timu hiyo siku ya Jumamosi iliweza kupata ushindi wa mabao 3-2 baada ya kuilaza ile timu ya Mombasa Olympic katika uwanja wa Dandora. Ni kwamba timu hiyo kwa hivi sasa wachezaji walioifungia timu ni kuna Monica Etot ambaye aliweza kufunga bao la kwanza na baadaye anaitwa Nel Sharon naye akaweza kupachika mabao mawili ambayo yalisaidia timu ya Kisumu All Stars kupata huo bingwa wa National Super League ya kinadada. Kwa hivyo sasa hiyo timu ni kwamba sasa imeweza kujipatia nafasi kubwa sana ya kupanda hadi ligi ya Kenya. Kwa hivyo sasa mtazamaji, na kupeleka ili uweze kutazama vile mambo yalivyokuwa wakati timu hiyo ya Kisumu All Stars walipokuwa wakicheza na timu ya Mombasa Olympics, yale yote ambayo yaliweza kufanyika kwa uwanja. Kwa hivyo moja kwa moja twende tutazame vile mambo yalivyokuwa.
Sidhani aliunao ule mkono.
Anaingia Monica Etot, muuaji Monica Etot, Monica, ambapo Ulinzi Starlets watacheza dhidi ya Monica Etot. Tena Monica Etot anajaribu, anashindwa kulenga goli. Monica Etot kwa kichwa. Sasa ni zamu yake Wekesa Grace kwa mguu wake kulia. Wekesa anamwacha kwanza kwa Kebushne, hatari!
Starlets goli moja bila jibu. Sikizia shambulizi, kichwa kinalia tena, anabisha namna gani? Kosa nafasi hapa.
Nasema hii NSL it's a very good tier in terms of kupatia wasichana platform. Imewapatia nafasi kubwa sana ya kukuza talanta, kwa sababu sasa hata ukiangalia NSL na Premier the difference is very slim. Kwa hivyo imewapatia very good platform, na ningependa ikue zone moja kushinda kuwa zone mbili so that ikue more competitive.
Sidhani aliunao ule mkono.
Anaingia Monica.
Baadaye ni kwamba baada ya timu kupata ushindi ni sasa umesikia vile kocha ameweza kuzungumzia vile mambo yalivyokuwa. Kwa upande mwingine ni kwamba ile timu inajulikana kama Kisped Queens nao waliweza kupandishwa mpaka ligi kuu ya Kenya. Hii ni baada ya kupata ushindi wa bao 1-0. Timu hiyo nayo iliweza kushinda ile timu ya Kayole na kujipatia nafasi ya kupata ushindi, na ina maana kwamba ule kocha wao anayejulikana kama Daniel Minjes amezungumzia vile wameweza kutia bidii. Unakumbuka kwamba alikuwa naibu wa kocha kabla ya kupewa nafasi ya kuwa kocha mkuu wa hiyo timu ya Kisped Queens, naye ameweza kufanya vitu vizuri sana kwa hiyo timu ya Kisped Queens. Huyu kocha ameweza kusaidia wasichana, ameweza kuelekeza vile inavyostahili. Ndio maana kwa hivi sasa anasherehekea ushindi ambao umefanya hiyo timu kwa baadhi ya zile timu bora nchini Kenya. Hebu tutazame vile mambo yalivyokuwa katika uga huu ambapo timu hiyo ya Kisped iliweza kushinda timu ya Kayole 1-0, bao likifungwa naye Linda Ajuang.
Wanaupoteza ule mpira, Asha tokeza na ukata vizuri, lakini bado unakosa mwelekeo. Sasa wanaingia tena Kisped, anaingia Kisped hatari, anapiga hatari, Kisped
Ameweza kuifunga goli ni mchezaji Linda Okoside Ajuang.
Saa yamefanyika si mara moja si mara mbili. Safu ya ulinzi hususan upande huu wa kushoto imekuwa inatapatapa sana na imekuwa akipata nafasi sana, ingawaje mara nyingine unampata ameotea. Raundi hii
Mate jaribu kumtafuta, anachukua Kizito, atokeza Shalen Njeri vizuri. Shalen Njeri azidiwa maarifa, Asha Omondi ajaribu kutafuta Linda Okoside. Sasa ni zamu yake Masi Manguro Olunga.
Hii nafasi ambayo anaipata hapa, sikizia kona ikija kuletwa, anajaza kichwa kinalia, anaunganisha namna gani? Kosa nafasi hapa.
Wanakosa nafasi hapa tena Precious. Tayari inajazwa ndani, kichwa kitakuwa kina Ali, wana Kerubo tena anatokeza. Wanaondoa uchafu, anababatizwa. Mwamuzi anasema nini? Kuna madhambi yamefanyika. Alichezewa vibaya.
Kwanza kabisa naweza sema shukrani. Haijakuwa kazi rahisi ili tufike hapa. Tumejizatiti tangu tukue regionals tukapanda Division 1 paka Women National Super League na sasa tuko tunafurahia tumepanda hadi Premier League. Mimi naweza sema ni achievement kwangu kama coach, manake this was my first season. Previously nilikuwa naibu, lakini nilipatiwa hii mwaka na nimefikisha timu mbele. Kwanza naweza sema najua tutatesa, manake mchezo wetu mimi najua naifahamu. Kisped si team hivi hivi najua. Umeona michezo zetu tangu mwanzo. We are just tuseme miaka 2 year old, hatujakawia sana. Na kwa Premier League tunajua manake tumecheza na wengine kwa ile FKF Cup tumejipima nguvu dhidi ya Kenya Police, tulijipima nguvu dhidi ya Vihiga. Tulijipima wakati mwingine na Ulinzi. So tunajua ile challenge iko pale, najua wachezaji wetu wako na zile capabilities za kucheza Premier League. Na pia hivyo naweza sema pia sisi tuko na wachezaji wazoefu, wabunifu ambao walikuwa wanacheza Premier League wakati wa kale. Kwa wale ambao walikuwa wanacheza Vihiga kama kina Lilian Adera, tuko na Choka, Linda Choka. Nikitaja tu wachache kina Okoside wakichezea pale Wadadia. Lakini naweza sema kwa sasa mimi najua tumejizatiti na haitakuwa ngumu. Tutafanya signings pia panapo.
Baada ya kusikia vile huyo kocha ameweza kuzungumzia, anajulikana kama Daniel Minjes, kuhusu kikosi chake cha Kaspedi. Kwa sasa tunaingia kwa kila timu ingine ya kinadada, kwa sababu ukiangalia weekend hii timu za kinadada sana ndio zimecheza. Ligi kuu ya Kenya ya wanaume haikucheza kwa sababu kwa hivi sasa tunaendelea na zile mechi za kufuzu kwa kombe la dunia. Tuingie Vihiga Queens, na wao waliweza kupata ushindi wa bao 4-1 wakicheza na ile timu ya Kakamega Starlets. Ni kwamba hawa ndio wale mabingwa wa Women Division 1. Naye Diana Koseke aliweza kufunga bao moja katika dakika ya 20. Baadaye Catherine Arigo akafunga mabao mawili ambayo yaliwezesha hiyo timu pia kupata mabao matatu. Pia baadaye Ruth Chepngei naye akaweza kufunga bao la tatu ambalo liliwezesha hiyo timu kupata ushindi wa mabao 4-1. Na timu hii ni kwamba kwa hivi sasa wapo tayari pia kupambana baada ya ushindi wa hiyo playoffs. Hebu tuone vile mambo yalivyokuwa kwa uwanja walipokuwa wakicheza, na pia je, kocha wao amezungumzia vipi kuhusu ushindi huo? Kwa hivyo hebu tazame.
Anaanza kwake Mbithe. Mbithe anapiga cheza naye Koske Diana, mfungaji wa goli, apiga ndefu kumtafuta Odhiambo Lavenda. Lavenda anawacha wa kwanza Lavenda. Lavenda analeta Aringo! Dakika moja baada ya kulipata goli la kwanza, Koske Diana anapiga goli la pili Aringo Catherine. Aringo anafanya mashamsham, Aringo anafanya mahanjam, anapata goli la pili na kupiga densi ile. Aringo Catherine anawaweka Vikers Queens kwenye hali nzuri ya kutoa ubingwa huu baada ya kufunga goli la pili.
Ilikuwa ni muunganiko wa pasi nzuri sana ikitokea katikati ya uwanja, akagawanya.
Koske Diana anapiga nini? Piga bado. Hey! Goli la kwanza Vikers Queens kupitia mchezaji Koske Diana. Alipiga kasuasua na kuboronga mlinda lango Maslin Nelima. Wawili, mpira umeingia moja ingia.
Ni ngumu kuiona ukiwa ulikuwa umepita mstari wa goli.
Sijui kama mwelekezi wetu anaweza kutupa kwenye.
Ni kitu ambacho mwalimu anafaa kuwa anajifunza msimu ujao.
Inaletwa gol! Aringo Catherine Ringo Catherine alibisha mara ya kwanza akafunguliwa ya Kakamega kurudi Kakamega kule maeneo ya magharibi, anaitia nanga kabisa.
Kwamba amekuwa na mechi nzuri sana leo.
Echesa Lili anajaribu kuingia, Nechesa kwenye kijisanduku, Nechesa analeta Gladwell. Ada kama ibada, alifunga hiyo jana dakika ya 84, anafunga leo dakika ya 89, anafurahishwa vizuri.
Baada ya kutazama vile mambo yalivyokuwa wakati hiyo klabu wakisakata hiyo mechi, kwa hivi sasa mtazamaji, tunaingia kwa yale ambayo yameweza kufanyika weekend hii. Ni kwamba kumekuwa na mechi za kufuzu kwa kombe la dunia bara la Afrika. Siku ya Ijumaa ni kwamba kile kikosi cha Harambee Stars kikiongozwa na Engin Firat wakiwa Malawi waliweza kupata sare bao 1-1 wakicheza na ile timu ya Burundi. Ni kwamba kikosi cha Harambee Stars walikuwa na nafasi ya kushinda hiyo mechi baada ya Duke Abuya kuwaweka kifua mbele, lakini baadaye ni kwamba kikosi hicho cha Harambee Stars baadaye dakika za mwisho waliweza kufanya maziara katika safu yao ya ulinzi, wakaweza kufungwa bao ambalo lilisaidia timu ya Burundi kupata alama moja ambayo imeweza kuwasaidia kwa hivi sasa. Ukiangalia kundi la Harambee Stars ambalo ni kundi la F, ni kwamba wako na ile timu ya Ivory Coast, wako na timu ya Gabon, Kenya iko hapo, kuna Burundi, kuna Gambia na pia kuna ile timu ya Seychelles. Lakini sasa hivi Ivory Coast wameweza kushinda mechi zao tatu na kupata alama 9, na baadaye timu ya Gabon wameweza kushinda mechi zao 2. Timu ya Kenya na Burundi wameweza kushinda mechi moja na kutoka sare mechi moja. Kwa hivyo kwa hivi sasa wao wanashikilia alama sawa katika hilo kundi la F ambapo timu ya Harambee Stars pia ipo. Kwa hivyo mtazamaji, ni kwamba kikosi cha Harambee Stars kilikuwa kinahitaji sana ushindi wa hiyo mechi ili kufikisha angalau alama 6, wawe alama 3 nyuma ya timu ya Ivory Coast, lakini kwa sare hiyo iliweza kuwasababishia majanga ambayo kwa hivi sasa itabidi kocha wa Harambee Stars Engin Firat aweze kujipanga sana na kikosi chake na kiongozwa na nahodha Michael Ogada Olunga. Lakini baadaye tutakuwa tukiangazia mechi ambayo watacheza kesho na timu ya Ivory Coast. Lakini hebu nikupeleke hadi huko uweze kutazama vile mambo yalivyokuwa wakati walitoka sare bao 1-1 na ile timu ya Burundi. Hivyo ndivyo mtazamaji, mambo yalivyokuwa huko Malawi. Kikosi cha Harambee Stars umeona zile nafasi ambazo waliweza kukoswa na timu ya Burundi. Pia kikosi cha Harambee Stars walikuwa na nafasi za kufunga, lakini baadaye waliweza kukosa sana nafasi ambazo zingeweza kuwasaidia. Mechi zingine ambazo ziliweza kucheza weekend hii ni kwamba timu ya Zimbabwe waliweza kushindwa na timu ya Lesotho mabao 2-0, nayo baadaye ile timu ya Angola ikaweza kushinda ile timu ya Stony bao 1-0.
Majirani zetu Uganda waliweza kushinda ile Botswana bao 1-0 ambalo liliweza sana kuwasukuma katika haya mashindano. Kwa hivyo naona kama ile timu ya Uganda wanajaribu sana sana kuona kama wataweza kusonga mbele kwa haya mambo ya World Cup. Tuone kama itakuwa ni timu ya kwanza kuingia katika ile mashindano ya kombe la dunia, kwa sababu bado Kenya wanasuasua na kikosi chao, sio timu ambayo wapo imara sana. Ivory Coast waliweza kuilaza timu ya Gabon bao 1-0, na nikuelezea kwamba ile timu ya Ivory Coast na Gabon wako kundi moja la F na Kenya. Kwa hivyo kuna mambo mazito. Kwa hivyo inahakikisha kwamba ile timu ya Ivory Coast wameshinda mechi zao tatu zote. Hebu tutazame vile mambo yalivyokuwa wakati Ivory Coast wakilaza timu ya Gabon bao 1-0. Baada ya kuangazia vile mambo, umeangalia vile mambo yalivyokuwa na yale matokeo ambayo yaliweza kufanyika. Pia Jumamosi ile timu ya Cameroon waliweza kuishinda timu ya Cape Verde bao 1-0. Pia Gambia wakaweza kushinda 5-1 na Seychelles. Pia mtazamaji, timu ya Seychelles imekuwa ikipigwa bao 5-5, iliweza kushindwa na timu ya Harambee Stars mabao 5, ikaweza kushindwa na ile timu ya Ivory Coast. Kwa hivyo hiki kikosi cha Seychelles ni timu ambayo kwa hivi sasa hatuoni kama matumaini yapo sana kwa haya maswala ya kombe la dunia. Kwa hivyo ni mazito sana mtazamaji wangu. Kwa hivyo mtazamaji, itabidi tuangazie vile mambo yatakavyoendelea. Kuna mechi ambazo zitaweza kuchezwa weekend hii ambapo siku ya Jumanne Kenya itacheza na Ivory Coast. Hiyo ni siku ya Jumanne. Baadaye ni kwamba timu ya Madagascar wataweza kucheza na Mali, ni mechi ambayo pia itachezwa hiyo siku ya Jumanne. Alafu hiyo siku ya Jumanne Gabon watacheza na Gambia, na pia ile timu ya Angola wataweza kucheza na ile timu ya Cameroon. Kwa hivyo mtazamaji, umeweza kutazama zile mechi ambazo zitaweza kuchezwa weekend hii. Kwa hivyo mtazamaji, sasa kuna mambo mengi ambayo sasa tutaenda kuangazia, na ni baadhi ya maswali ambayo Wakenya wamekuwa nayo kwamba ni kwa nini kikosi cha Harambee Stars wameamua kuelekea huko Malawi kucheza mechi zao za nyumbani. Ni kwamba kwa hivi sasa huko nchini Kenya wanajitayarisha kutengeneza viwanja, uwanja wa Nyayo na pia ule uwanja wa Kasarani kwa kujiandaa kwa yale mashindano ya Africa Cup of Nations ambayo ni Joint Africa Cup of Nations. Kenya, Uganda na Tanzania wataweza haya mataifa matatu yaliweza kuungana na kutuma maombi ya kuandaa hayo mashindano ya Africa Cup of Nations ambayo waliweza kupewa hiyo nafasi. Kwa hivi sasa ni kwamba wanaendelea kutengeneza viwanja kwa sababu viwanja vinafaa viwe tayari kabla ya mashindano kuanza. Ndio maana ukiona kikosi cha Harambee Stars kwa hivi sasa kiko huko Malawi, mechi zao dhidi ya Burundi ambayo ilikuwa ni mechi ya nyumbani, na pia mechi ya Ivory Coast ambayo itaweza kuchezwa siku ya Jumanne, na pia hiyo mechi ni kwamba watabidi itachezewa kwa huko Malawi kwa sababu kwa hivi sasa hapa nchini Kenya hatuna viwanja ambavyo vizuri. Sasa mtazamaji, nataka nikupeleke kwa mechi ya Kenya na Ivory Coast kwa sababu hiyo mechi itakuwa ni ya muhimu sana kwa kikosi cha Kenya. Ukumbuke kwamba Katika kufuzu kwa kombe la dunia, Afrika wamepewa nafasi 9, kwa hivyo itabidi wapeleke timu hizo 9. Lakini lazima hizi timu ziweze kupambana, wajue kwamba ni timu gani ambayo itapata hiyo nafasi ya kuingia. Kila timu ambayo itaongoza kwa kundi lake huenda ikawa na nafasi ya kwenda kufuzu kwa kombe la dunia. Lakini je, Kenya iko na nafasi ya kuongoza katika hilo kundi F? Kwa hivi sasa Kenya wako na alama 4 na wameweza kushindwa na alama 5 na ile timu ya Ivory Coast. Na pia siku ya kesho Jumanne Kenya wanacheza na Ivory Coast. Kwa hivyo ina maana kwamba Kenya ikiwa watapata ushindi kwa hiyo mechi ya Ivory Coast watakuwa na alama 7, alama 2 nyuma ya Ivory Coast. Nikumbuka kwamba Kenya bado hawajacheza ile mkondo wa pili na timu ya Ivory Coast. Kwa hivyo lazima kila timu itacheza nyumbani na ugenini. Lakini ikiwa Kenya itapoteza hiyo mechi watakapocheza na Ivory Coast, kwa hivyo inamaanisha kwamba kikosi cha Harambee Stars hawatakuwa na matumaini ya kufuzu kwa kombe la dunia, kwa sababu watakuwa na mlima mkubwa sana kukwea ili kuweza kupata nafasi hata angalau mara ya kwanza kufuzu kwa kombe la dunia. Kwa hivyo inabidi timu ya Harambee Stars siku ya kesho wakiongozwa naye Michael Olunga, wako na kina Duke Abuya, wako na kina Omurwa defense, tuko na Patrick Matasi na wale kuna wachezaji ambao wako na uwezo wa kuhakikisha kwamba kesho wanaweza pata ushindi kwa Ivory Coast. Ivory Coast ni mabingwa wa Afrika mwaka huu, waliweza kushinda ile Africa Cup of Nations 2023 ambayo iliweza kuchezwa mwaka huu. Hao ndio mabingwa na pia wao ndio walikuwa wameandaa hayo mashindano. Hata gawa wao ni mabingwa wa Afrika. Ukiona mechi iliyopita na Gabon, waliweza kushinda Gabon bao 1-0. Hiyo ina maana kwamba timu ya Harambee Stars wako na nafasi ya kushinda hii timu ya Ivory Coast ili kufufua matumaini yao ya kombe la dunia. Kwa hivyo kuna mlima, kuna makubwa ambayo itabidi timu ya Harambee Stars waweze kufanya siku ya kesho watakapocheza na ile timu ya Ivory Coast. Tuangazie timu zingine. Cameroon waliweza kushinda mechi yao, waliweza kushinda hiyo timu ya Cape Verde 1-0, na pia ukiangalia mashindano yao ya bara la Afrika walifanya vizuri, sio timu haikufanya vibaya sana. Kwa hivyo ina maana kwamba wao wapo na nafasi kubwa sana ya hii timu ya Cameroon kufuzu kwa kombe la dunia, kwa sababu kombe la dunia la lililopita walikuwa pale, waliweza kufanya vizuri na pia wako na nafasi nyingine ya kufuzu kwa kombe la dunia. South Africa na Sudan. Kombe la bara la Afrika la mwaka ambao lilipita, Afrika Kusini walifanya vizuri, waliweza kuonyesha mchezo mzuri. Pia Sudan ni timu ambayo tuwezi dharau sana kwa mashindano, lakini ni timu ambayo inajituma sana. Lakini Afrika Kusini wapo na nafasi kubwa ya kupata ushindi mechi ya kesho. Madagascar na Mali. Kama unajua Mali ni nchi ambayo iko na wachezaji wazuri, ni nchi ambayo kweli iko mbele. Lakini pia Madagascar na wao wanataka kujaribu waone kama huu mwaka mambo yanaweza geuka ama wanaweza pata ile nafasi ya kuingia kwa kombe la dunia ambalo linatarajiwa kuchezea huko Marekani, na itakuwa ni baadhi ya nchi ambazo zimeweza kushikana kuandaa hayo mashindano, vile kombe la bara la Afrika limeshikana, ambalo makala yajayo yatakuwa Kenya, Uganda pia na Tanzania. Kwa hivyo ya hizo mechi ambazo zitachezwa kesho. Kwa hivyo mtazamaji, unaweza endelea kutuma ujumbe mfupi kwa ile mitandao, kwa namba ya simu ambayo umeona kwa runinga, uweze kutuelezea we maoni yako ya mechi za kesho, unatarajia ni kipi ambacho kitafanyika, na pia tuelezee unaona maoni yako kuhusu Harambee Stars watafanya vipi kesho. Harambee Stars wako na kibarua kigumu sana na itabidi waweze kupita huo mtihani ili waweze kufuzu kwa kombe la dunia angalau tu kwa mara ya kwanza, kwa sababu Harambee Stars wamekuwa kwa muda mrefu sana hawajaweza kufuzu kwa kombe la dunia. Kwa sasa mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi kwa dirisha la uhamisho. Kwa hivyo itabidi uone kile ambacho kinaendelea katika lile dirisha la uhamisho. Nikirejea tutakuwa tukiangazia mengi mengi zaidi ambayo yamebaki, na pia tuangazia ni kipi ambacho kitafanyika wiki hii na ni yapi ambayo tunatarajia kufanyika.
Claudio Lotito and sporting director Angelo Fabiani. The coach was against the club's decision to let Daichi Kamada go.
Real Madrid and Adidas have officially unveiled the team's home kit for the 2024-25 season. Lille have announced the departure of Paulo Fonseca from the team as the coach approached the end of his contract. He is expected to join AC Milan soon. Legendary centre-back Pepe is considering leaving Porto after Sergio Conceição's exit. Former Fiorentina manager Vincenzo Italiano has replaced Thiago Motta as the new head coach of Bologna. The probability of Guido Rodriguez's move to Barcelona is extremely low. The agreement between the players and the club was verbal. Flick is not interested in this footballer. MLS startup San Diego FC have signed a 4-year contract with PSV Eindhoven attacking midfielder Hirving Lozano. Chelsea steadfastly refused to send Lukaku out on another loan deal and will only consider a permanent sale. The Blues are willing to offload him for 38 million euros. Ronaldo's comment under Mbappe's post announcing his move to Real Madrid became the most liked one in Instagram's history, with 3.8 million likes. Today, EAFC will add a virtual Euro 2024 mode, which will feature all participating national teams. Bournemouth centre-back and captain Lloyd Kelly has left Bournemouth as a free agent. Manchester United have confirmed that discussions remain open with centre-back Jonny Evans and goalkeeper Tom Heaton over potential new contracts. Aside from Atletico Madrid, PSG are also interested in Julian Alvarez. The striker has not yet decided whether he will leave Man City this summer. If Jude Bellingham's shoulder discomfort does not improve at the Euros, he will undergo surgery after Euro 2024 and will miss the entirety of pre-season and also the start of La Liga 2024-25 season. "I've had two fantastic years and I have 3 years left. That's really all I can say. Are there ongoing talks? That's all I can say, what I just said," Erling Haaland claims. Girona will acquire Liverpool Montevideo winger Luciano Rodriguez for record-breaking 15 million euros. He is the U20 World Cup winner with Uruguay. Giovanni van Bronckhorst has been revealed as the new head coach of Turkish side Beşiktaş. The contract is valid for 3 years. The Confederation of African Football has dismissed reports claiming that the 2025 Africa Cup of Nations has been postponed from summer 2025 to January 2026. The tournament will still take place in Morocco. Former Porto coach Sergio Conceição has agreed to pen a 3-year contract with Olympique Marseille. Chelsea refused to let Mykhailo Mudryk and Enzo Fernandez participate in the 2024 Olympic Games, despite the players' desire to compete in the tournament. Getafe are trying to convince Real Madrid to send them Arda Güler on loan deal. Newcastle are concerned about Manchester City's interest in Bruno Guimaraes. Real Madrid are eyeing a move for Girona star Yan Couto, who is actually owned by Manchester City. Jose Mourinho is trying to convince Son Heung-min to join him at Fenerbahce. Italy's U17 squad has won the European Championship in its age group. They defeated Portugal 3-0 in the final. Real Madrid could bring back Kepa Arrizabalaga if Andriy Lunin decides to leave the club. "This decision on his future is always one that we will make together, and I have no doubt that we will find, as we always have, the right solution that works for Pep and for us," stated Manchester City President Khaldoon Al Mubarak. Khvicha Kvaratskhelia has decided to stay at Napoli and extend his contract with the Parthenopeans. Antonio Conte's appointment had a key role in that. AC Milan super talent Francesco Camarda has reached an agreement with the club over a new contract that runs until the summer of 2027. Birmingham City, who got recently relegated from the championship, have interviewed Frank Lampard over their vacant manager position. Olivier Giroud became Les Bleus' oldest ever player, aged 37 years and 249 days. Ayoze Perez and Fermin Lopez made their debuts for the Spanish national team.
Hayo ni baadhi ya yale ambayo yanaendelea katika dirisha la uhamisho. Sasa mtazamaji, hebu nikuelezee baadhi ya yale mengine ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Ni kwamba klabu ya Newcastle iko tayari kutoa pauni milioni 16 ili kumchukua mlinda lango kutoka Uingereza anajulikana kama James Trafford, lakini hiyo timu wanataka pauni milioni 20 ili kuweza kumwachilia huyu mchezaji.
Hii ni kulingana na lile jarida la Mail. Pia Manchester United wanatarajiwa kukamilisha uhamisho wa mlinda lango, yani beki wa timu ya anatarajiwa kumaliza huo uhamisho wa hiyo beki kutoka ile klabu ya Everton ambaye ni Jarrad Branthwaite ambaye ana umri wa miaka 21. Tukiangazia transfer zingine ambazo kwa hivi sasa ni kwamba timu ya Manchester United pia wako tayari kumnunua Joao Neves ambaye kwa hivi sasa Joao Neves kutoka ile kikosi cha Benfica, mchezaji huyo, lakini ikiwa lazima watoe shilingi pauni milioni 51. Nao Manchester City wamesema kwamba huenda wasimwachilie Julian Alvarez, na wao hawako tayari kupokea ofa yoyote ya mchezaji mwenye umri wa miaka 21. Pia Alves alikuwa kile klabu ya Atletico Madrid ilikuwa kwamba wako tayari kumchukua, lakini kwa hivi sasa ni kwamba timu ya Manchester City huenda wasiweze kumwachilia. Na bado tukisalia katika kikosi cha Manchester City ni kwamba Phil Foden ameongezwa mkataba na klabu ya Manchester City. Ni kwamba Phil Foden ni mchezaji ambaye msimu uliopita aliweza kusaidia sana kile kikosi cha timu ya Manchester City kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa mara ya 4 mfululizo. Ni kwamba misimu miwili wameweza kukimbizana sana na klabu ya Arsenal, lakini msimu uliopita ni kwamba huyu Phil Foden alikuwa nguzo muhimu hata wakati Haaland hakuwepo, lakini aliweza kusimama kama katikati ya timu na kusaidia timu ya Manchester City kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Nayo klabu ya Leicester City inamhitaji kocha wa timu ya Brighton Graham Potter. Hii ni baada ya kocha wao wa Leicester City baada ya kupanda ligi kuu ya Uingereza, Chelsea iliweza kunyakua hiyo kocha wa Leicester City. Sasa na wao wameamua kwamba watamwendea Graham Potter ambaye ni wa timu baadaye waone kama ataweza kuwasaidia. Mwisho ni kwamba klabu ya Juventus wako wanahitaji la mchezaji anajulikana kama Weston McKennie mwenye umri wa miaka 25, na pia hiyo deal inatafutwa na ile klabu ya Aston Villa. Kwa hivyo hiyo ni yale yanafanyika katika dirisha la uhamisho. Yepi ambayo mtazamaji ungependa tuweze kukufahamisha, utafute kwa mtandao wetu ya kijamii Facebook, nitafute Nahodha Dan Kaunda, Deka Deka Viwanjani pia Facebook, uweze kujua ni yapi ambayo yataweza kufanyika. YouTube Deka Sports TV Kenya, ni yapi ambayo yataweza kufanyika. Tuendelee gumzo kwa mitandao, tujue je, kipi ambacho kitafanyika, kwa sababu kikosi cha Harambee Stars wengi wanawaangazia, wanafaa kushinda mechi ya kesho. Tufanye nini ili kikosi cha Harambee Stars waweze kushinda? Ni yapi ambayo kocha wa timu ya Harambee Stars aliweza kufanya na ya kuweza kufanya vizuri vile inavyofaa? Kwa hivyo kama umeweza kuangalia hiyo mechi, Harambee Stars walikuwa na nafasi mingi, walikuwa na nafasi ya kuweza kushinda hiyo mechi, lakini hawakuweza kuonyesha ule ukakamavu wa timu ya taifa inafaa kuwa nayo. Ni kwamba waliweza kucheza mechi, yani mengi yataweza kuzungumziwa. Kulikuwa kuna mispass mingi, wachezaji hawako wanaelewana, kulikuwa na what call, kila mchezaji anataka kujionyesha kwa hiyo mechi. Tujue je, kesho kutaenda vipi wakati hiyo timu itakuwa ikikabiliana na timu ya Ivory Coast. Ivory Coast ni mabingwa wa Afrika. Je, ni kipi ambacho kitafanyika kwa kikosi cha Harambee Stars? Kwa hivyo hayo ni yale ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo ya Jumatatu. Siku ya Alhamisi tutakutana hapa tuweze kuangazia kile ambacho kimefanyika, mechi za weekend ambazo zitakuwa zimechezwa na zitakuwa zinachezwa, tutakuwa tukiangazia zile ambazo zimeweza kuchezwa, tutakuwa tukiziangazia zote siku ya Alhamisi. Pia tutakuwa tukiangazia transfers ambazo zimeendelea, matukio ambayo yamefanyika katika uhamisho, na pia wewe unaweza wasiliana nasi uweze kutuelezea ni yapi ambayo ungependa tuweze kuyafanya, ni kipi ambacho ungependa tuweze kuongezea kwa hiki kipindi cha Deka Deka Viwanjani. Kwa hivyo kutoka kwangu mimi Nahodha Dan Kaunda na kutakia wiki njema, tukutane siku ya Alhamisi nikufahamishe mengi, lakini pia Jumatatu tutakuwa tukiangazia mengi. Kwa hivyo kipindi hakutaki kukujia kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, tukiangazia mengi kispoti. Kama uko mahali unangependa Deka Deka Viwanjani tukuje, sababu tuna kitengo cha Deka Deka Mtaani, tutakuja mtaa wako tuweze kufanya kipindi pamoja, tuweze kuwasiliana, tuweze kujua ni yapi ambayo yanafanyika katika ulingo wa spoti. Pia wasiliana nasi kwa hiyo namba ambayo iko kwa runinga yako. Na pia kama wewe ungependa tuweze kutembelea shule yako, kwa sababu tuna kitengo cha Deka Deka CBC, tunakuja tunaangazia mambo ya michezo, kwa sababu curriculum ya sasa inaangazia sana spoti. Pia tupo tayari kwa yote. Kwa hivyo wale wote ambao wamehakikisha kipindi kimekujia moja kwa moja, ni shukrani sana kwa wote. Kwanza mwelekezi wangu Eric Bosire kuhakikisha kwamba matangazo yanakufikia moja kwa moja mahali ulipo. Kwangu nakutakia siku njema.
Sidhani aliunao ule mkono.
Anaingia Monica Etot, muuaji Monica Etot, Monica, ambapo Ulinzi Starlets watacheza dhidi ya Monica Etot. Tena Monica Etot anajaribu, anashindwa kulenga goli. Monica Etot kwa kichwa. Sasa ni zamu yake Wekesa Grace kwa mguu wake kulia. Wekesa anamwacha kwanza kwa Kebushne. Hatari!
Starlets goli moja bila jibu. Sikizia shambulizi, kichwa kinalia tena, wanabisha namna gani? Kosa nafasi hapa.
Nasema hii NSL, it's a very good tier in terms of kupatia wasichana platform.
Anaingia Kisped hatari, anapiga hatari, Kisped
Ameweza kuifunga goli ni mchezaji Linda Okoside Ajuang.
Saa yamefanyika si mara moja si mara mbili. Safu ya ulinzi hususan upande huu wa kushoto imekuwa inatapatapa sana na imekuwa akipata nafasi sana, ingawaje mara nyingine unampata ameotea. Raundi hii
Mate jaribu kumtafuta, anachukua Kizito, atokeza Shalen Njeri vizuri. Shalen Njeri azidi wa maarifa Ashaumo.